Ni siku chache zimepita, kama siku mbili kama sio tatu hivi, wakati rais wa Marekani, Rais Donald Trump alipokutana na rais wa Ukraine katika ikulu ya White House. Najua kila mtu anajua mambo yaliyokuwa yametokea pale. Kulikuwa na mazungumzo ya kuhusu mikataba fulani, lakini pia kulikuwa na mazungumzo ambayo Rais Donald Trump alimtaka rais wa Ukraine aweze kuyafata maagizo. Lakini kulizuka mkanganyiko katikati ya mazungumzo, yakatokea mabishano kwa sababu Ukraine ni taifa linalojitegemea, lakini Ukraine pia ni muhasama wake mkubwa ama mtu ambaye wanafanya naye vita mkubwa ni Russia. Kwa hiyo hakuna kitu ambacho Russia ama nini ama Ukraine, rais wa Ukraine hakuweza kukiafiki, na hasa pale ambapo yeye kama yeye anaona kwamba anaonewa, alafu ikaonekana kwamba ni kama kuna upande fulani ambao unasaidiwa. Ukazuka mgongano wa hapa na pale na mabishano ya hapa na pale. Na baada ya hapo Rais Donald Trump alichukua maamuzi ya kuweza kumtimua Rais Zelensky wa Ukraine katika ikulu ya White House. Sasa kutokea hapo imepita siku mbili hivi, Marekani akatangaza kuondoa msaada wowote ule ambao unahusu masuala ya kiulinzi ama masuala ya kumsapoti Ukraine kivita. Lakini turudi nyuma wakati Rais Donald Trump anaapishwa, katika viapo vyake ama katika kauli zake kwenye kampeni zake, lakini mahali kwingi yeye sera yake kubwa alisema kwamba mimi ndio nitakaye maliza ugomvi na mgogoro unaoendelea baina ya Ukraine na Russia. Sasa wewe unafikiria nini? Unahisi kwamba hiki alichofanya Donald Trump ndio sahihi kinachoweza kumaliza mzozo Ukraine na Russia? Ama maoni yako ni yapi? Unaona ni kama hatua ya Rais Donald Trump kumuita Rais Zelensky wa Ukraine mbele ya waandishi wa habari katika ikulu ya White House na kumuhoji maswali na kufanya mazungumzo naye ya hadharani, unahisi kwamba ndiyo kigezo pekee kinachoweza kumaliza mzozo katika Ukraine na Russia? Hebu toa maoni yako na utupatie maoni yako hapo. Nini unachofikiria na unafikiria Ukraine nini inatakiwa kufanya na Marekani inatakiwa kufanya nini? Asante.